E bwana mtazamaji wa Mnyasa Media, tumekutana na Mnandi JR Mnandi Junior, shabiki lialia wa Simba Sports Club. Yako mengi ambayo tunaungana naye hapa kwenda kuiangazia kwa undani yakiwemo ya timu yake ya Simba. E bwana Mnandi JR Mnandi Junior, mambo vipi?
Namshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kunijalia pumzi. Na namshukuru Mungu, na leo tunafunga wiki, ni Jumapili, tunamalizia mwezi wa tano. Naamini baada ya hapo tunauanza mwezi wa sita rasmi, panapo majaliwa insha Allah. Hapo kesho tunaingia rasmi kwenye mwezi wa sita.
E bwana, tuanze na Mandala, shabiki wa Simba. Umempigia simu Mandala?
Hapana, sijampigia simu, ila kuna baadhi ya magrupu huko huwa tumekutana huko, tumechangamshana damu, tumempa ushauri hivi anavyoendelea navyo, ikiwezekana atulie saizi, azimie kwenye gia. Yaani ukishajua wewe mwanadamu umesema umeteleza, basi usitafute kutumia nguvu kubwa kuwaelewesha watu, kwa sababu wanaokuelewesha ni wengi, wanaokukosoa ni wengi. Kwa hiyo kaa angalia wapi kwenye madhaifu yako, afu nenda kayafanyie kazi. Lakini ukisimama kila siku unapaza misuli na kuendelea kujionyesha kwamba wewe hakuna ulikoteleza, bado uko 100%, ni sehemu ambaye anaendelea kuwakosea mashabiki wa mpira hapa nchini.
Kwani Mandala amekosea wapi?
Mandala alipokosea ni pale kuwa karibu na jasusi muda wote, wako wote, wanapokwenda wako wote. Ni kweli yule ni mdau wako, mnaishi mtaa mmoja, na pengine hata kama mmetoka mkoa mmoja, lakini sio vyema kuwa unaenda naye sehemu ambayo anafanya matukio yake na wewe hapo hapo upo. Akifanya hilo tukio lake la kijinga, utakuwa kwanza unajiepusha kwenye hilo eneo. Sawa, kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine sio dhambi. Hata mimi inawezekana nikakutana na Mchome huko, tukaitwa sehemu kwenda kufanya jambo, naweza nikaenda kufanya jambo kwa sababu ni sehemu ya maisha, ni sehemu ya ugali ambayo unahusiana nje ya Simba yangu, haina shida. Lakini usijihusishe kwenye matukio ambayo yeye anayafanya ya kuikandia Simba. Sawa, watu lazima watakuchukulia tofauti. Haya, umeonekana umeenda Salamanda. Salamanda pale unasema umeenda kuingia mkataba wa kutangaza kampuni ya magari. Lakini pale kilichoonekana mmepaya na bahasha na huku mkinywa vile vinywaji vya ule mwamba. Sawa, kwenye lile jengo ukiambiwa uko kwa mfulani utakataa. Na huyo mtu alovujisha 90% watu wa Yanga tupu, watu wa Simba manake namuona yeye tu, huyu mwingine anavaa jezi ya Simba kwao ndo kule kule. Je, watu wakikwambia hapo unakataa? Kwa sababu kwanza anapotoka kwenye media kuzungumza kutetea jambo lake haongei kitu hiki kimoja. Hicho ndio kinachomtoa kwenye mstari. Leo anaongea hili, kesho akikaa kwenye chombo kile anaongea lingine, kesho kutwa akikaa kwenye chombo kile anaongea lingine. Hapo tu ndio watu wanamuona kwamba hajasimama njia kuu, ila anatafuta sehemu ya kutokea. Na mimi nimemshauri kwenye baadhi ya magrupu ambayo tupo, nimemshauri kwenye hili Mandala, jitahidi kurudi nyuma na kutulia, kuangalia mambo mengine. Kama unaweza kuomba radhi, omba radhi. La ukishindwa kuomba radhi, basi kaa kimya. Kukaa kimya sio ujinga, ni sehemu ya kuonyesha kwamba kitu fulani nimekielewa. Hilo ndio jambo la msingi mimi kwake, na ndio ushauri wangu. Kwa sababu kwanza huu muda sio muda wa kugombana sisi wenyewe kwa wenyewe. Huu ni muda wa kukaa na kupanga mipango yetu kuhakikisha kwamba mechi zikirudi baada ya break ya FIFA moja kwa moja ni kuendelea kwenda kupata matokeo. Hicho ndio kitu cha msingi sasa hivi wana Simba wote natakuwa tu focus na hicho. Lakini hiki kinachoendelea ni draft ambayo linachezeshwa na upande wa pili kuhakikisha sisi tujae kwenye mfumo, tugombane wenyewe kwa wenyewe ili tuache sasa kusimamia kile tunachokisimamia, ili wao sasa wapate mwanya ili watoboe pale ambao wanapaona pagumu. Hichi ndio wanachokitumia sasa hivi. Kwa sababu hata mkataba wa Mandala unaosema kwamba ameenda kwenye hiyo kampuni sije kwenda kutangaza magari, hiyo kampuni inahusiana na nani? Ni huyo bosi ambaye anaimiliki hiyo timu. Sawa, kama ni bosi ambaye anamiliki hiyo timu ndio sasa hivi amekuchukua wewe kwenda kukuingiza kwenye huo mkataba, manake ni sehemu ya wao kutengeneza mipango yao. Kama mmeingia mkataba na wewe imeenda imezuka story ya Mchome mkiwa huko Mafinga Iringa. Haya, hii swala la Kaivo na wewe linahusiana nini?
Walikuwa Mbinga bwana, sasa Iringa.
Si ndio huko Mbinga? Si ndio huko Iringa? Mbinga iko wapi?
Mbinga kwa Ruvuma bwana.
Iko Ruvuma?
Iringa mkoa mwingine kabisa.
Okay, thank you. Sawa. Sasa kama issue ya wewe na nani? Na Kaivo ambaye mlikuwa kwenye mkataba, sababu nimeona watu wa Yanga takriban wanne si watano walikuwa pale. Yeye peke yake ndo najua ni Simba. Yule mwingine kavaa joo la Simba, kila sio Simba. Mimi hilo najua. Sawa? Hilo mimi nafanyaje? Nalijua. Kwa hiyo kama mlienda kwenye issue ya maslahi binafsi na kampuni ambayo imewaita, kwa sababu kule hakwenda mara moja, kashaenda zaidi ya mara tatu. Sawa? Kwenye hilo tukio. Kwa hiyo na maana sasa hivi bosi kamuhitaji na huyu. Kama kamuhitaji na huyu, wewe huwezi kukwepa kwa sababu upo kwenye mazingira yako ya kupiga hela. Hilo watu watukatai, lakini linalojadiliwa zaidi ni lile la kuonekana Salamanda. Mbona bwana mwenyewe anasema kwamba kaenda kutangaza kampuni ya magari. Ni sawa, ameenda kutangaza kampuni ya magari. Mbona pale tuone tangazo la kampuni hiyo ya magari? Au wewe umeiona clip yoyote ya Mandala na promo hiyo kampuni mpaka sasa na wale wenzake? Mimi sijaiona hiyo clip mpaka leo.
Mimi sijaiona.
Sasa sijajua hiyo kampuni wanaipromo kwa namna gani. Tunavyojua sisi mashabiki maarufu, kitu chochote cha kupromo kinaonekana. Kwani sisi tunamuonaga Mwijaku akiitwa kwenye matukio kwenda kupromo, si unamuona? Aliitwa kwenye uwanja wa New Amani Zanzibar, ulimuona alivyoenda kuunadi baada ya kukamilika marekebisho.
So umeniona pale analala anagalagala kabisa uwanjani. Ile ndo tunasema kwamba umeenda kupromo. Lakini yeye sijashangaa kumuona akipromo. Alienda kupromo jezi kwa Jeruti, tumeona jinsi gani alivyokuwa anapromo jezi pale kwa Jeruti. Ah, nyinyi mmeitwa pale mmeenda kuingia mkataba. Hiyo kazi ya kupromo wanafanya lini? Eti hiyo kazi ya kupromo wanaenda kuifanya lini? Kwa hiyo kuna stories zinatengenezwa ili watu waendelee kutafakari na kujua nini kinaendelea. Ila kwa mimi niliosomea Cuba mpaka sasa najua kwamba upande wa pili wanatumia nguvu kubwa baada ya kuona zile njia zao zote walizokuwa wanapita kupata ubingwa msimu huu zote zimekuwa ngumu. Msimu huu option iliyobaki wameiona ni hiyo, wapitie kwa mashabiki maarufu, wawatekenye hawa, wawateke. Wakishawateka watengenezewe story. Baada ya wakitengenezewa story wataachana na focus yao ya kujipanga kwa ajili ya mechi zao baada ya break, ili waanze kugombana wenyewe kwa wenyewe ili jambo liende kutimia. Na ndio maana kuna baadhi ya wadau wameibuka hapo kujaji kadi za wanachama. Hao yote ni sehemu ya kutengenezewa mipango hiyo ili tusahau hiki ambacho tumekiandaa. Ndio mpango ambao unaendelea sasa hivi. Kwa hiyo mimi naamini kwa wanasimba wenye uelewa sawa sawa kama mimi kwenye hili, naamini watajua nini cha kukifanya. Kama uelewa wao utakuwa mdogo, basi watabaki tu kwenye kiza kinene kama wenzetu wanavyoongopewa uwanja. Kuna jamaa post nimeona mtandaoni leo, watu wanatukana huko kwenye comment, haikuhusu sijui hiyo ya muda mrefu, ya muda mrefu, kwani uongo? Si wanalala paka pale pale kwenye magari yanayopaki chini wanalala paka, ndio ukweli. Na amesema baada ya mkataba wao kutia saini, siku ya pili ujenzi unaanza. Lakini jamaa kaenda pale kapost, tayari lawama zimekuwa nyingi mno, anatukana kishenzi, una kazi za kufanya unakaa unakalia unafiki tu. Huo ndio uhalisia. Wakiambiwa ukweli wao ukweli huwa hawautaki. Kama hutaki ukweli ndio utabaki huo kupiga mark time. Lakini kwa sisi wana Simba tunapaswa kuambizana ukweli kwenye hiki kipindi, tusijae kwenye mfumo. Upande wa pili wametumia mbinu mbadala ya kuhakikisha sisi wanatugombanisha mashabiki wa Simba, sawa, pamoja na viongozi wetu. Tusahau kufocus kwenye ubingwa, tugombane wenyewe kwa wenyewe ili wao wapate mwanya sasa wa kwenda kupata ubingwa, kwa sababu wanajua tushaika mguu kati. Na Simba akiweka mguu kati sio nyuma mwiko tu, timu yoyote kwenye bara la Afrika haitoboi. Simba akishaweka mguu kati, timu yoyote kwenye bara la Afrika haitoboi wakati Simba akiweka mguu kati. Kwa hiyo naamini kwenye tukio hili tayari mazingira yametengenezwa ili watu wafanikiwe kwenda kupata ubingwa. Niwaambie tu, huu mtego walotega wamemnasa Mandala, sawa, hawajainasa Simba. Wamemnasa Kisugu, sawa, hawajainasa Simba.
Kisugu?
Wamemnasa Shabani mpira pesa, lakini hawajainasa Simba. Mimi nawaambia tu, Simba bado iko salama na Simba itaendelea kuwa salama.
Wamemnasa nani na nani?
Wamemnasa Mandala baada ya kupigishwa shoti kama mwenyewe anavyosema, kuvujishwa video yake wakati wapo kule wanagawana bahasha, si hatukuwepo, tusingeona bila mtu kuiposti, na kaiposti mtu wa Yanga, na wakati wako wote, kwani wasiposti siku ya kwanza walipogawana bahasha? Kwa ule ni mtego umetengenezwa ili sisi tujae kwenye mfumo, ila kwa sababu wana Simba wengi ninachokiamini 100% wana akili timamu, hatujashikiwa akili. Kila mwana Simba naamini hili anaelewa huu ni mtego. Sawa, sisi jukumu letu watu wengine ni kuwakumbusha wale ambao wamelala, kwa sababu sidhani kama wote tutakuwa tumeamka. Kwa hiyo sisi wengine jukumu letu ni kuamsha na wale wengine wamelala wajue kwamba huu ni mtego umetengenezwa. Sisi tugombane wenyewe kwa wenyewe, wao wapate mlango wa kupitia wakawe mabingwa. Niwaambie never, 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 narudia tena, ubingwa nyuma mwiko wasahau. Kama ni ubingwa basi utakuwa wa maandamano pale walikotia saini. Ubingwa pale watapata. Ila kama ubingwa wa NBC Premier League, CRDB Bank msimu huu wasahau. Sawa, watafute njia nyingine hii, washafeli. Tumeshaistukia. Sisi bado tumekanyaga waya ule ule, hatujaachia. Hayo maneno sisi yanapita juu tu, lakini chini kama kawaida, kama unavyoona maziwa, vumbi linapita juu, lakini chini hakuna kinachogusa. Hiki wanachokifanya bado ni mind game, hakijatutoa kwenye mstari. Niwaambie tu wale ambao wanategenywa sasa hivi kutaka kutolewa kwenye mstari na kutaka kuwapushi baadhi ya mashabiki wawafate, ni never. Hakuna mshabiki yoyote wa Simba ambaye atajaa kwenye huu mfumo. Haya maneno yanayozungumzwa ni story tu zinabaki juu, lakini mipango mkakati iko pale pale. Sisi tunaelewana?
Kwa hiyo lengo
Mpango mkakati uko pale pale. Ili ni draft.
Kwa hiyo
Unajua kwenye draft watu hawatumii sana akili nyingi kwenye draft. Kwa yule ambaye mbobezi kwenye draft anatumia mifumo tu. Yaani ni formula. Draft lina formula. Ukiingia kwenye formula yake ukisukuma kete ya kwanza nakwambia panga limeisha. Ah, mbona hata kete tatu hujasukuma unaniambiaje limeisha? Yaani kete ya kwanza tu ukisukuma mpinzani anakwambia limeisha kwa sababu yeye ni mbobezi kwenye draft.
Kwani kwenye magrupu ya Simba Mandala mmemtenga ama mko naye?
Mandala huko kote anapewa ushauri aachane na hivi vitu, ila mwenyewe hataki kuelewa. Bado mpaka sasa hivi amesimama na meno ya juu kujiona yeye yuko sawa, na akiwalaumu baadhi ya watu akisema wana usuda binafsi, wana chuki binafsi.
Mandala
Anasema kwamba baada ya yeye akawataja na wenzake wawili walivyoibuka, kuna bado watu wana umaarufu wao muda mrefu. Kwa hiyo hii wanatengeneza chuki kumuona Mandala sasa hivi anakula madili, Mandala sasa hivi ana followers wengi mtandaoni, kwa hiyo watu wanachukia kuwa na followers wengi. Inahusiana nini na kuwa na followers wengi? Kwa hiyo Mandala bado anaendelea kusimamia meno ya juu kwa sababu anaona kwamba yeye hakuna sehemu alikoteleza, hakuna sehemu alikokosea. Anasema kuna maisha baada ya mpira. Kila mtu anafahamu. Sawa eh? Anasema nimetumia bando langu kubwa kwa ajili ya kupata followers. Hakuna mtu alionisaidia kupata followers. Simba ndio amekupush wewe kupata followers. Mpira ndio umekupush wewe kupata followers. Kabla hapo nani alikuwa anakufahamu bila kuingia kwenye mpira? Hizo media ambazo zilikuwa zinakuhoji pia zimekupush wewe kuwepo hapo ulipo. Kwa hiyo lazima utambue sehemu zote ambazo umepita ambazo zimekufanya wewe uwepo ulipo. Hilo bando lako unaliweka. Sawa? Kwa ajili ya kuangalia vitu vyako, kwa ajili ya kuposti vitu vyako. Utaposti kitu kama watu wafuatilii, si unapata hasara? Kuna wangapi wanaposti vitu vyao vitembei? Unaposti vinatembea kwa sababu tayari ushajitengenezea status nzuri. Ushajitengenezea wigo mzuri kwenye klabu yako, unaongea vitu ambavyo watu wanavielewa, na ndio maana watu wanaweka mabando yao wanaendelea kukufuatilia. Kwa hiyo unaweza kuweka bando lako ukaposti kitu na watu wasifuatilie kama huna kitu cha maana.
Mandala alisema kwamba alipopata matatizo nyinyi hamkwenda kumuona. Wale waliokwenda walienda watu wa Yanga, sio nyinyi mashabiki wa Simba.
Kwa hiyo anapoongea hivyo anamaanisha nini?
Nyinyi mnamtenga.
Kwani wangapi wamepata matatizo na hawakwenda kuangaliwa? Sawa, kwenda kuangaliwa ni nyota yako. Nyota yako ikiwa kali, basi mshukuru Mwenyezi Mungu. Uwezekani kwamba watu wote watakuja kukuona. Hata mimi leo naweza nikapata tatizo lolote kama mwanadamu. Sawa? Na inawezekana nikaja kuangaliwa na familia yangu, yote inawezekana. Sawa? Sio lazima mpaka wanione watu wa Simba maarufu wote waje kuniona, sio kweli. Ni kitu ambacho hakiwezekani. Kwa hiyo mtu asikae akalaumu vitu kama hivyo, ni vitu ambavyo vya kawaida kwenye maisha. Hivyo sio sehemu ya kwenda kulaumu. Hao watu wa Yanga walivyokuja kukuona ndio wamefanyaje sasa? Ndio ndugu zako. Ndio maana unadili nao kwenye kila engo. Basi saizi pambana na hali yako. Hicho kinachotokea basi usijadili, tulia. Endelea kula masononeko. Kwa nini unatoka kila siku? Unaendelea kubadilisha story. Leo umeongea hichi, kesho umeongea hichi. Kwa nini? Si unatafuta kuweka sawa ili urudi kwenye njia kuu? Kama umechafuliwa na wewe mwenyewe ukiona umeenda sehemu tofauti, kaa chini, angalia wapi ulikukosea, omba radhi, maisha mengine yaendelee. Hakuna mwanadamu aliyokamilika zaidi ya Mwenyezi Mungu tu. Hiyo mitume ambayo imeletwa kwa ajili ya kutusimamia sisi yote iliyopita mpaka sasa tulipo, yote ilikuwa na mapungufu. Pamoja imepewa dhamana kutusimamia sisi. Asiokuwa na mapungufu ni Allah Subhanahu wa Ta'ala peke yake, lakini wanadamu wote tuna mapungufu. Wao mitume walibahatika tu kutolewa nyongo, walikuwa hawezi kuchukia kwenye lolote lile ambao wanakuja kutusimamia sisi na kutuelekeza kwenda kwenye njia iliyonyooka. Hakuna sehemu ambayo wao walikuwa wanaweza kuchukia, sababu Mwenyezi Mungu aliweza kuwatoa nyongo. Hicho tu. Lakini swala la mapungufu, nao pia walikuwa na mapungufu yao.
Ushauri wako kwa Mandala, unamwambia?
Ushauri wangu tu kwake, kwa sababu tayari baadhi ya magrupu tupo huko tayari tumeshampa ushauri. Na ushauri wangu tu kwenye hili, asimame na kuomba radhi. Bwana, kwenye lile jambo ambalo limetokea, niwe nimepigishwa shoti, nisiwe nimepigishwa shoti, mimi binafsi sikuwa na dhamira mbaya. Sawa, dhamira yangu ilikuwa ni 1 2 3. Kwa hiyo wao kwa sababu lengo lao ni kunipigisha shoti na kuniharibia status yangu, mimi kwenye hilo nawaomba wana Simba mnisamee kwenye hilo. Umeona bwana, kama nimeteleza kwenda sehemu ambayo sikutarajia kwenda, kwa sababu nilienda kwa mipango yangu ya kimaisha. Hivyo tu. Alafu mambo mengine yanaendelea. Lakini kila ukisimama nasema mara mimi nimekuwa msemaji, wengine wanaona chuki kwa sababu mimi nilikuwa msemaji wa timu fulani kupata hiki cheo. Yaani kuwa ni msemaji wa timu ya Ndondo Cup ndio watu wachukie. Hata kama ungekuwa msemaji wa timu ya NBC Premier League, watu hawawezi kuchukia. Hiyo ni riski. Sio kila mmoja atakuwa msemaji. Kwani kuna watu wangapi wana uwezo wa kusema na wameshindwa kupata nafasi kwenye hivi vilabu vikubwa? Mimi mwenyewe uwezo wa kusema ninao. Kwani nikipewa nafasi nitashindwa kufanya kazi kwenye klabu yangu? Nitashindwa? Si nitafanya kazi. Kikubwa ni uweledi tu. La, nimetoka hapa nimepewa nafasi kwenye timu nyingine ya NBC Premier League, nitashindwa kufanya kazi? Kwa hiyo kupewa nafasi kuwa msemaji wa timu fulani huko, basi siwe kigezo kwamba labda kuna watu wanakuchukia kwa sababu hiyo. Angalia pale kwenye madhaifu yako, angalia ulikojikwaa, usiangalie ulikoangukia. Ulikoangukia hakuna shida. Shida hapo ulipoanza ndipo watu wanapokujadili. Hapa ndo utakuwa upaeke sawa. Sawa? Je, jiulize hao washabiki wa Yanga ambao ulienda nao kule Salamanda. Je, ulishawahi kuwaona wameenda na watu wa Simba labda kwa Jeruti? Eti ushawahi kuwaona wameenda kwa Simba kwa watu kwa Jeruti na wakapiga picha wafu wakapost? Ushawahi kuona? Au washawahi kufanya tangazo lolote kwa sponsor wa Simba? Ushawahi kuona? Maana sio dhambi, kwa sababu hii ni sehemu ya maisha. Sababu mtu anataka kupush jambo lake, anataka watu wa mpira wa huku na huku. Lakini washawahi kwenda kufanya tangazo? Au yeye watu hawaoni? Kwa hiyo unatakiwa na wewe ujiongeze. Kama matangazo bado masponsor wako wengi tu wa kufanya matangazo. Kwani ukikutana na hao kina Godi Yanga nje ya hiyo kampuni kubwa ambayo inaimiliki nyuma mwiko. Sawa? Kuna dhambi. Kwa sababu hata wao kama wanajipigisha shote wanaenda kwa Jeruti leo hii tuzungumze, wameenda kumtangazia jambo lake. Hawamalizi hata siku mbili wanafukuzwa pale, hata Jangwani wakanyagi. Amini kwamba hilo, hata Jangwani pale hawezi kukanyaga. Sawa? Kwa hiyo wanatakiwa na wewe huo unaenda kutokana na wakati. Njaa wote tunazo, hakuna sio kuwa na njaa. Tunatukana kwenye magrupu kila siku sisi mamluki. Sawa? Huko kwenye magrupu tunaambiwa kisa sisi mamluki, kisa tumemwambia tajiri. Kwenye uhalisia tunaambiwa mamluki. Mpaka leo hii.
Baadhi ya watu hawana imani na sisi, lakini matunda ya Simba yanakuja. Tajiri huyo hapo kakumbuka madhaifu yake yalipo, huyo hapo mguu kati sasa hivi anaenda mpaka kambini, anatoa bonus, umeona bwana, anawapa moyo wachezaji. Timu sasa hivi inacheza na maneno sasa hivi hakuna. Sasa hivi wote tuko njia kuu, ila baada ya kuona sisi tuko njia kuu ndio wanaendelea kutafuta story ya kututoa kwenye mstari ili wafanikiwe wakawe mabingwa. Kwa hiyo wana Simba tukumbuke hilo, tutoke kwenye hiyo mifumo, tutoke kwenye huo mtego. Sasa hivi ukimsikia mtu anakupigia hesabu habari kadi za mashabiki, kadi za wanachama, achana nayo. Huyu atakuwa sio Simba, huyu atakuwa tayari na yeye nyuma mwiko, anataka kakae kwenye mwiko, anataka na wewe ndio huko huko.
Kama nani wewe sasa?
Wewe unawajua ambao wameanzisha ile mbango. Wewe sio mgeni na hao watu unawajua. Sio lazima tutajane hapa kwa majina. Wale waanzisha issue ya kadi za wanachama wewe unawajua. Sawa? Na kwenye hii interview wakati naanza nimewataja, sikuwaficha kwa sababu sipendi kuficha. Inawezekana wakawa sio Simba wenzetu halali sasa hizi. Kwa sababu wao wanatafuta watu wenye ushawishi, wao watumie ili wafanikiwe kwenye mipango yao. Na ndio hicho wanachokifanya. Sasa tunawaambia hiyo njia ambayo wameitumia tumeshaijua. Sawa? Habari ya jasusi sasa hivi Simba hakuna. Majasusi sasa hivi wako Msimbazi wanafanya kazi Jangwani. Sio, umeelewa? Majasusi sasa hivi wako Msimbazi wanafanya kazi Jangwani. Hao ndio majasusi wapo, na ndio maana tunaambia pale uwanja hakuna. Hawa wasiwaamini kama pale uwanja hakuna, wasubiri msimu huu sasa watakapokosa ubingwa ndio watajua pale uwanja hakuna. Pale wanatiana bakola pale. Wasije wakasema baadaye mimi mfalme Njozi. Sawa? Au Sheikh Yahya Hussein labda karudi tena. Sawa, mimi ni Mnandi Junior na nasema pale uwanja hakuna. Sio story ambayo inazungumzwa pale uwanja hakuna. Zile ni mind game za kuwatoa kwenye njia ili msahau yale matokeo mabovu ambayo mmeyapata. Lakini swala uwanja msahau. Mtu anashindwa kulipa wachezaji ajenge uwanja. Wewe uwanja unajengwa kwa 20,000. Uwanja ni mabilioni ya hela. Kapewa eneo bure huko na akashindwa kujenga, anang'ang'ania pale. Ajenge pale kwenye bwawa. Huko ulikopewa umeshindwa kujenga. Jenga basi kwanza huko viwanja vya mazoezi. Wewe kwa kulala una unataka ununue gari. Unailaza wapi? Kwa hiyo mnadanganywa lakini mnajaa kwenye mfumo. Kwa hiyo kwenye hili tuwaambie kabisa, alowatuma kafa. Aliyowatuma kwenye hili amekufa, hayuko hai. Sisi tushasichukia hilo. Umeona? Tushasichukia hilo na tumeendelea kukanyaga. Na hivi ndio wanatuongeza hasira, tukanyage nyaya nyingine ngumu. So ile tulokanyaga tunakanyaga na nyingine. Hapa mtutikisi. Kiambiwa bendera chuma, mlingoti chuma, ujue hiyo sio bendera, hilo ni bango. Kwa hiyo Simba Sports ni bango. Halitikisiki. Yaani tofauti mtakavyofanya halitikisiki. Kwa hiyo wewe Mandala, kama umejaa kwenye mfumo, watu watupigishe shoti, unasema oh, nimeenda kule nikajua watu wa Simba wananunuliwa. Acha story. Kaa sehemu moja, zungumza kitu kimoja, sio unazungumza kila kitu. Leo umeshika tembele, kesho umeshika dagaa, kesho kutwa nyama, kesho kutwa umemshika samaki. Watu hawakuelewi. Wimbo wako utakuwa wewe mmoja, kila kipaza unachokwenda. 1 2 3, kilichonifanya nipeleke huko ni hiki. Basi. Story za kusema mimi nina followers wengi, sehemu story za kusema kwamba mimi sijui kwa sababu sasa hivi nimekuwa msemaji wa timu watu wanachukia, achana na hivyo vitu. Hakuna mtu mwenye chuki binafsi na mwenzake. Sawa? Hizo ni husuda za baadhi ya watu. Mimi siwezi kukuchukia wewe hata siku moja. Sawa? Siwezi kukuchukia. Kuna wengine hawatambui kwamba mimi wanajua Simba nimekurupuka juzi tu kwa sababu wameweza kuniona kwenye hivi vipazi. Na hawajui kwa nini nimeanza kufanya mahojiano. Nani kaniconvince nianze kuhojiwa? Hajui. Lakini story yangu mimi ndefu. Ukimuuliza Mzalamo wa Simba anajua, ukimuuliza pasi milioni anajua wapi nilianzia kufanya hili jambo na kwa nini nilikuwa sitaki. Sababu zangu wanazijua. Lakini tu nikafanywa surprise kwenye hilo jambo na nikafanya. Umeona bwana? Kwa hiyo naamini kwa sisi kama wana Simba tushikamane sasa hivi kuhakikisha tunasupport timu yetu. Huu ni mtego unatengenezwa kuwachukua baadhi ya mashabiki maarufu ili wanajua kila mshabiki ana watu wake. Kwa hiyo wakizungumzia jambo, wakienda kwenye hilo jambo, maana hawezi kutimia kwenye malengo yao. Hayo ndio malengo yao makubwa. Sasa sisi tumeshastuka huko. Hata mimi Mnandi ukinisikia sasa hivi nakaa sasa hivi nazungumzia kadi za wanachama, nikatae kama mwana Simba. Tayari mimi nishatengenezewa mazingira, nikatae. Nitakuwa sio mtu salama. Manake sina nia njema na klabu yangu. Mimi nina nia mbaya na klabu yangu. Nitakuwa na nia njema na upande mwingine ili niwafagilie njia waende kuwa mabingwa. Msimu huu hakuna kwenda kwa bibi, hakuna kwenda kwa babu wala kwa mjomba wala kwa shangazi. Simba bingwa.
Eh bwana Mnandi Junior, shukrani sana.
Asante sana.